Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo lengo lake ni kukumulikia kile ambacho kimejiri kutoka pande zote za dunia. Jina langu naitwa Alex Mavindi. Karibu siku hii ya leo kuweza kusogezea zile ambazo zimejiri au zimetufikia kuhusiana na kile ambacho kamera ya mwandishi imeweza kumulikia. Sasa na siku hii ya leo bwana, kamera ya mwandishi imeweza kumulikia kuhusiana na ile kesi ya mchezaji wa kuitwa Morrison, Bernard Morrison. Sasa habari kamili ni kwamba mchezaji wa Simba Bernard Morrison ameshinda kesi iliyopelekwa na klabu ya Yanga katika mahakama ya usuluhishi wa michezo yani CAS. Sasa Yanga walipeleka kesi hiyo CAS baada ya kutoridhishwa na maamuzi ya kamati ya haki na maadili na hadhi ya wachezaji ambayo ilitoa hukumu kuwa mkataba wa Yanga na Morrison ulikuwa na mapungufu, hivyo ikaruhusu usajili kwenda klabu ya Simba. Lakini kwa upande wake au kwa upande wao Yanga sasa wamekuwa wakisisitiza kuwa Morrison ni mchezaji wao halali. Lakini Morrison alisajiliwa na timu ya Yanga katika dirisha dogo mwaka 2019 2020 ambayo alitumikia kwa miezi kadhaa kabla ya kutimkia Simba Sports Club. Hiyo ni habari kumhusu mtu mzima kuitwa Bernard Morrison ambaye ameshinda kesi hiyo ambayo ilipelekwa na Yanga katika mahakama ya usuluhishi kimaanisha CAS. Sasa una maoni gani kuhusiana na hilo? Je, au nadhani Yanga wameweza kuonewa au wameweza kutendewa haki mtu mzima kuitwa Bernard Morrison? Mawazo yako na maoni yako ni ya muhimu sana. Jina langu ni Alex Mavindi kwa habari na matukio ambayo yanajiri kutoka pande zote za dunia. Usiache kufuatilia kamera ya mwandishi. Fanya hivyo ukisubscribe utakumetisha sana. Asante na kwa heri.